BMG pamoja daima.
Wanufaika wa mfuko wa maendeleo ya jamii Tanzania TASAF wamekiri kwamba ruzuku wanazopokea kupitia mfuko huo zimebadili maisha yao kiuchumi na kuwaondoa kwenye hali ya umaskini. Baadhi ya walengwa jijini Mwanza waliotembelewa na waandishi wa habari kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa waliokuwa kwenye kikao kazi cha kuwajengea uelewa kuzifahamu shughuli zinazofanywa na TASAF wanasema ruzuku za mfuko huo zimewasaidia kuanzisha miradi mbalimbali ya maendeleo inayowasaidia kuendesha maisha yao. Mmoja wa walengwa hao ni Mama Lemi Makenzi aliyeanzisha mgahawa katika mtaa wa Igubija, kata ya Nyegezi, jijini Mwanza.
Mlo wangu ulikuwa wa shida, watoto madaftari ilikuwa shida, nguo zilikuwa za shida, lakini toka nimeingia kwenye huu mpango wajukuu hawakupata shida, maana mimi ni mjane. Kwa hiyo niliweza kununulia watoto nguo, niliweza kununua madaftari, waliweza kwenda sekondari, mmoja kamaliza Nyabulogoya, sasa hivi yuko mipango, tunahangaika hivyo kidogo kidogo. Hapo hapo hii hela ya TASAF niliweza kununua kaeneo nikalima miwa. Nilivyolima miwa niliuza, nilipata kama 400,000, ndio nikavuta bomba. Na mwaka huu nimelima baada ya kupata hawa vijana wanaonitembezea vitumbua. Nilikodisha kashamba ka 40,000 na sasa hivi nimelima. Nategemea Mungu akinijalia nitavuna, nitaweza kununua hata tutofali baba zangu.
Hiyo pesa ya TASAF ukiwa na akili inaweza ikakutoa, kwa sababu unaweza ukajiwekea tu malengo, ukawa nyingine unatumia kulisha watoto pamoja na mimi nikiwemo, ila nyingine lazima nifanyeje? Lazima niweke pembeni kwa baadaye itanisaidia.
Hivi sasa TASAF iko kwenye mikakati ya utekelezaji wa shughuli zake ikiwa ni kipindi cha pili awamu ya tatu kuanzia mwaka huu 2020 hadi mwaka 2023, ambapo matarajio ni kufikia 30% ya walengwa ambao hawakufikiwa awamu zilizopita katika mitaa, vijiji na shehia nchini Tanzania.
Mimi kuachia ngazi ya TASAF bado.
Ninachowaomba tu watu wengine, ukipewa hata haka kahela usikapeleke sehemu zisizohusika, peleka kwenye malengo yanayohitajika.
Nimenufaika na TASAF tangia nipo form 2 ya shule ya Nyabulogoya mpaka nikafika level ya certificate, nikasoma na diploma pia, ila sasa nimefanya application za kuingia bachelor mwezi wa 10. Matarajio yangu ni kusoma niweze kufaulu ili nije kuwa msaada kwa nchi yangu ya Tanzania kama ofisa wa masuala ya maendeleo ya miji na mazingira.
Hii ni BMG Online TV, nami ni George Binagi, GB Pazo.
BMG pamoja daima.